Upande mwingine Jamal Abbas Dodi, kiungo kisheti anaendelea na nini? Tumsikie Dodi alafu tutarejea katika meza kuu.
E bana, sisi ndo tunatokea Mbagala pale nilikopo mwanzo nilikwambia kwamba nasubiri msafara wa mwanamuziki Vanny Boy au wengi wanapenda kumuita Rayvanny. Yuko ndani ya Mercedes unaiona hapo, kama unavyoona mapikipiki hayo. Barabara ya Chamazi imechafukwa, watu wapo njiani wamekaa wanasubiria kuangalia msafara. Kwa hiyo Patrick Nyembela, wewe endelea hapo kuchambua Chamazi, lakini usikose kunirudisha huku mara kwa mara kuweza kuwapa wananchi wanachokihitaji.
Jamal Abbas Dodi yeye huwaga anapenda mambo magumu magumu, lakini leo kalainika laini, yuko na Rayvanny anaimba kwa pua kidogo, ameibana bana. Tumfate kwenye msafara akiwa na Rayvanny, Jamali Abbas Dodi akiwa anaingia ndani ya Chamazi Complex. Usiseme tu uwanja wa Azam FC, hapana, hii ni Chamazi.
Asante Patrick, lakini sijalainika kiasi hicho, bado mgumu kama kawaida. Mimi mtu wa singeli sana, lakini Rayvanny namkubali sababu Rayvanny ni mwanamuziki mkubwa kabisa, sio mwanamuziki mdogo, ni mwanamuziki mkubwa ambaye namkubali. Bana, kama unavyoona hapo mapikipiki hayo, pikipiki sijui ngapi zinaweza zikafika hata pikipiki milioni. Huu wote ni msafara ambao tunaelekea Chamazi, na kama kawaida Mbagala unaijua tena, kuna watu wamekaa pembeni wanaangalia watu zinapopita pikipiki hivi na hivi, lakini leo ni siku ya kipekee kama nilivyokuambia Patrick Nyembela, kwa sababu Vanny Boy anaenda kutumbuiza. Vanny Boy ana nyimbo mpya kabisa ya Azam FC ambayo ataimba leo pale hadharani. Kwa hiyo leo ni siku ya burudani, siku ya burudani, siku ya kipekee. Azam kama unajua, Azam sio watu wa rongorongo, Azam ni OG wenyewe, kila kitu original. Tunaona hata hizo mashine zinazofuatana hapo, zote ni gari za maana. Hakuna gari ya kirahisi rahisi hapo. Kwa hiyo leo ni burudani kwenda mbele. Msafara ni mkubwa kwelikweli, hatuna shaka, hatuna shaka. Patrick Nyembela, Patrick Nyembela, mimi ninapokaribia kuingia kwenye geti la Chamazi nitakutaarifu. Kwa hiyo hebu endelea hapo kidogo na Patrick Nyembela, Patrick Nyembela, unanisikia? Patrick Nyembela, naomba uendelee kidogo hapo Chamazi kidogo.
Mikono juu hapa, mikono juu hapa, nyosha, nyosha, wote kushoto kulia, kushoto kulia, wanakuwa huku, wanakuwa huku, wote hapa, wote hapa, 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 wote kushoto kulia, kushoto kulia, wanakuwa huku, wote hapa, wote hapa, wote hapa, wote kushoto kulia, piga kelele, peperusha wanakuoyo woyo woyo, AZAMKA wanakuwa Azam. Hebu kwanza piga makofi, piga, piga makofi, piga, piga makofi, piga, changamka. Wepeperusha bendera, we bendera, we bendera, peperusha.
Peperusha
Chamazi! Give it up for Vanny Boy!
wanakwe,
Hiyo ni msanii Rayvanny ambaye ndio atatoa burudani kubwa kwa siku ya leo.
AZAMKA.
Msafara unaouona huo unamleta msanii huyo moja kwa moja ndani ya stage. Labda Rashid, tunachokiangalia burudani ya AZAMKA, lakini ambacho kinaendelea humu ndani ni Rayvanny akiwa kwanza kuna msafara wa bodaboda, alafu mashine zinazofuata unazijua wewe mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Nafikiri ni moja kati ya vitu vizuri, jambo ambalo ni moja kati ya events ambazo msanii yoyote huwa anachagua namna ya staili ambayo anataka kuingia nayo, na hii ni show kubwa, ni moja kati ya show ambayo watu wengi wamejaa hapa kuhitimisha kilele cha Azam FC ambacho kimepewa kwa jina la AZAMKA. Na hii kwa kumleta Rayvanny manake inaonyesha tafsiri kubwa kwamba wameamua kumchagua msanii pekee wa Kitanzania ambaye aliweza kuperform kwenye jukwaa la MTV. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa sana, na nimeanza kupenda namna ambavyo anaanza kuaddress show yake. Watu wamekuwa wakihamasika na kutamani kuona namna gani atakuja Rayvanny na kuwatumbuiza Watanzania wengi. Ni jambo jema, ni jambo ambalo hata mimi pia natamani kuona namna ambavyo Rayvanny ataperform mbele ya kadamnasi ya wana wa Chamazi, wana wa Azam FC, kwa sababu hiki ni kilele cha Azam FC, ni burudani, ni furaha. Tanzania tumekuwa katika nyakati bora, nyakati ambazo hakuna mtu yeyote atakuwa na kinyongo wala mgigisiko wa moyo, furaha baada ya furaha. Na leo hii ndio naweza kusema tunahitimisha kilele cha furaha ya level ya juu kabisa kwa ngazi ya vilabu kwa Azam FC kuhitimisha tamasha lao na kumweka msanii mkubwa wa level ya kimataifa, level ya Afrika, Rayvanny. Sina shaka hitmaker mimi namuita.
Chidi.
Naam, Toby, umekuwa ukiandika na nadhani makala za burudani, Rayvanny akitoka upande mmoja kwenda upande mwingine, na leo hii anakuja kuonyesha kile ambacho anataka kukionyesha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Usiogope, hamna kitakachokusogelea hapo. Uendelea, magari haya hata
Ndio, ndio.
Anaingia mashaka.
likikugonga insurance yake familia inafaidi.
Yani nimekuwa surprise. Unajua kwenye kipindi cha hivi karibuni tumeshuhudia matamasha mengi tofauti tofauti makubwa. Ila kwa hiki ambacho nimekiona muda huu, unaweza ukasema ni historia nyingine kabisa ambayo imeenda kuandikwa. Uingiaji wa Rayvanny, haya magari, nadhani Watanzania wote ambao wanafahamu magari haya thamani yake wanaweza wakaelewa. Yapo haya si chini ya magari 10 mpaka 15 ambayo yako uwanjani. Angalia lile gari ambayo wameamua kuja nalo mwenyewe. Angalia hizi pikipiki ambazo wameamua kuja nazo. Ni kitu kikubwa ambacho pengine kwenye taswira ya hivi karibuni hatujawahi kuona. Tumeweza kuona wasanii wakubwa duniani wakifanya vitu kama hivi. Rayvanny, Raymond ameonyesha kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii hao wakubwa. Angalia hichi kitu ambacho
Lakini umeona pia leo matrafiki ni wengi sana.
Yes, angalia hii appearance ya madereva ambao wamekuja nayo hapa. Angalia haya magari ambayo yanaonekana mgongoni kwangu. Angalia, si kitu kidogo. Angalia wale watu ambao wamevaa nguo za blue kama maaskari wa nchi fulani fulani hivi. Yaani kitu ambacho pengine kila Mtanzania hakutegemea kuweza kukifahamu. Hakutegemea kama anaweza akaja akakiona. Binafsi Watanzania wote ambao tunafuatilia kupitia runinga, wale ambao wako uwanjani wamevutiwa na hili tukio kubwa ambalo limeandaliwa na uongozi wa Azam pamoja na msanii mwenyewe Rayvanny. Na naamini hili tukio ambalo tumeliona hapa Pato pamoja na Rashidi, hata performance yake italingana na hichi ambacho tumeweza kukiona. Ni surprise kubwa, ni ujio mkubwa wa Rayvanny ambao ameufanya, ni kitu kikubwa, uwekezaji kwa msanii mwenyewe, uwekezaji kwa uongozi wa Azam. Na hiki ndio kitu ambacho Azam FC walikuwa wanakitamani kukiona siku nyingi. Nadhani kimeenda kutimia, kimeenda kufanyika. Kongole sana kwa Vanny Boy, Vanny Boy, Vanny Boy.
Kwa hiyo